الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه المثنين له القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuwa pamoja tena siku hii ya leo ya Ijumaa katika kilma cha Ijumaa, na maudhui yetu biidhnillah katika kilma kama hichi itakuwa ni Uislamu ama hakuna ubaguzi katika Uislamu. Kwa kipindi ambacho kwamba tunaishi ndani yake, tunaona mambo yanavyoendelea katika sehemu mbalimbali, haswa katika nchi ya Amerika baada ya kuuliwa George_Floyd, na mpaka kufikia kiwango cha kusema baadhi ya viongozi na kutoa statement nzito ya kuwa hakuuliwa isipokuwa kwa ajili ya rangi yake, jambo ambalo kwamba ni lenye kusikitisha. Na haya si matatizo yaliyoanza juzi na jana, ni matatizo yapo siku zote. Kifo hichi kimejulikana zaidi kwa ile njia ambayo kwamba kimetendeka, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amejalia iwe ni sababu ya kufikia kupata shuhra kiwango hicho, lakini ni mambo ambayo kwamba yapo kwa muda mrefu sana. Na ukiangalia katika tarehe ya Amerika mpaka mwaka 1840 inakadiriwa watumwa waliouzwa ndani ya mwaka huo kuwa ni robo milioni ama 250,000. Ama kufikia mwaka wa 1860, yani sio mbali, karne mbili tu ama moja na nusu zilizopita, mwaka 1860 ndani ya Amerika kulikuwa na watumwa milioni 4. Yani tukija kwa hisabu ya percentage walikuwa ni asilimia 13, 13%. Hii ni idadi iliyokuwa kubwa sana ambayo kwamba ilikuwepo mpaka katika zama hivi za karibuni, na alikuwa haruhusiwi mtu ambaye kwamba ni mwenye dark skin ama mtu ambaye kwamba ni mwenye ngozi isiyokuwa nyeupe hata kuingia katika vyuo vikuu katika kusoma. Na hata baada ya kuruhusiwa katika miaka ya hivi karibuni, ikawa pia kuna ubaguzi unaotendeka, ikawa meza na viti wanazokalia wenye ngozi nyeupe ni tofauti na zile ambazo kwamba wanakalia wenye ngozi nyeusi. Mpaka mwaka wa 1960 baada ya maandamano yaliyofanyika katika chuo kikuu cha North Carolina ndo kuweza kuwekwa pamoja na kuwekwa katika meza ama kushikanishwa zile meza za wenye ngozi nyeupe na wenye ngozi nyeusi. Ni jambo ambalo kwamba limepatikana kwa muda mrefu katika nchi ya Amerika, bali na vile vile katika Europe. Mpaka zama za karibuni ilikuwa baadhi ya mahoteli yanaandikwa haswa nje, haruhusiwi kuingia mbwa na mtu mweusi. Unashangazwa, why mbwa na mtu mweusi? Mukarana upi ulioko kati ya hawa watu wawili ama hivi vitu viwili? Kwa hivyo ni ubaguzi muovu mbaya ambao kwamba umepatikana kwa miaka mingi sana. Na tukizungumzia ubaguzi ama unsuria ama racism, kwa taarifu yake ni tafrika ama kutofautisha kwa misingi ya kijinsia ama misingi ya kikabila ama misingi ya kimaeneo ama misingi ya kilugha ama misingi ya rangi ya kirangi ama misingi ya kidini.
Kuna njia nyingi ambazo kwamba zinatumika katika unsuria, lakini ili kusipatikane tashattut, ili tusipotee tukaingia katika vitengo vingi katika kilima chetu hichi cha leo, tutaashiria zaidi ubaguzi kwa misingi ya rangi katika Uislamu. Hivi dini ya Kiislamu inasema nini kuhusu ubaguzi? Je, Uislamu ulipokuja ukapata tabia kama hii ipo katika jamii ya jahilia kwa Makureshi, uliiunga mkono ama uliipiga vita mkono tabia kama hii? Ni muhimu kujua kuwa wa kwanza aliyoasisi madarasa ya ubaguzi katika huu ulimwengu alikuwa ni Iblis la'natullahi alayhi. Alipoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsujudie Sayyiduna Adam alayhi salam, akakataa, akasema ana khairum min, mimi ni bora kuliko huyu Adam. Khalaqtani min nar, mimi umeniumba kutokamana na moto, wa khalaqtahu min tin, na yeye umemuumba kutokamana na udongo. Kwa hivyo wa kwanza ambaye kwamba aliweka misingi ya ubaguzi katika huu ulimwengu alikuwa ni Iblis la'natullahi alayhi. La kushangaza, badili mimi na wewe kama wanadamu ambao kwamba sote tunanasibiana na Sayyidina Adam alayhi salam, badili tuchukue mfumo wa baba yetu Sayyiduna Adam alayhi salam, tumechukua mfumo wa adui wetu wa kwanza ambaye kwamba ni Iblis la'natullahi alayhi, tukaingia katika mtego wake na kufuata silabasi yake katika kushughulikia ubaguzi. Ndugu mpenzi mtazamaji, hakuna ubaguzi katika Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim ametuambia, waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Mwenyezi Mungu baada ya kutuumba ametufanya tukawa ni shu'ub, tukawa ni makabaila mbalimbali. Lengo nini? Litaarafu, ili tupate kujuana, ili tupate kushikana, ili tupate kuwa karibu, sio litafakharu. Mwenyezi Mungu hakutuambia ametufanya makabila mbalimbali na rangi mbalimbali ili tupate kujifakhiri. Huyu ajione yeye ni mbora kushinda yule kwa sababu yeye anajinasibisha na kabila fulani, ama yeye ana rangi fulani tofauti na rangi ya mwenzake, ama atoka maeneo fulani tofauti na maeneo anayotoka mwenzake. Hakuna hilo katika dini ya Kiislamu. Inna akramakum indallahi atqakum, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu, hakika yule ambaye kwamba ni mbora wenu, ambaye kwamba ni karim kwa Mola wenu, inda Allah, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atqakum, ni yule ambaye kwamba atajipamba na sifa ya takwa. Yani kila mja anapokuwa yupo karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila anapokuwa ni mwenye kufuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukatazika na makatazo yake, basi huyo ndio mbora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuangaliwi katika dini ya Kiislamu kabila wala rangi wala maeneo wala chochote kile chingine mbali na takwa. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama katika khutba yake adhimu siku ya Hajjatul Wadaa alipowahutubia akawaambia, inna abakum wahid, hakika baba yenu ni mmoja. Kullukum min adama wa adama min turab, nyote mwatokamana na Adam na Adam atokamana na udongo. La farqa liarabiyin ala ajami wala liajamiyin ala arabi, hakuna tofauti kati ya Mwarabu na asiyekuwa Mwarabu. Yani kuwa Mwarabu ni bora kuliko asiyekuwa Mwarabu, ama asiyekuwa Mwarabu ni bora kuliko Mwarabu. Wala li abyadha ala aswad wala li aswada ala abyad, wala kati ya mweupe na mweusi, kwa mweupe ni bora kuliko mweusi, ama mweusi ni bora kuliko mweupe. Mtume sallallahu alaihi wasallam amevunja hizo kabisa, akasema ikiwa kuna tofauti, illa bittaqwa, isipokuwa kwa kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Utakapomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ndio mizani na kipimo ambacho kwamba kitatujuza sisi kuwa wewe ni mbora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa rangi yako wala kwa kabila yako. Hivi ndivyo Uislamu ulivyotibu swala kama hili kutoka dakika za mwanzo, na ndio namuona Sayyiduna Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu, katika masahaba wakubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambaye kwamba alikuwa na ngozi nyeusi, lakini alikuwa ni katika watu wanaopendwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Bali katika majukumu adhimu katika dini ya Kiislamu ni jukumu la kuadhini, kuita watu katika ibada ya swala, na hakuna alopewa jukumu hilo isipokuwa ni Bilal ibn Rabah, ndio aliyekuwa mwadhini wa asli na asasi wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Pamoja na ujira mkubwa ulioko katika mtu kuadhini, lakini hakustahiki isipokuwa Sayyiduna Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja anamwambia, ni kipi ambacho kwamba kimekufanya wewe ukatutangulia katika pepo? Bilal, nimeona mimi kwato zako peponi, ama nimesikia kwato zako peponi, ni nini kilichokufikisha huko? Sayyiduna Bilal akamwambia Rasulullah, mimi kila ninapofanya hadathi, yani kila ninapovunjika na udhu huwa natawadha, na kila nikitawadha na swali rakaa mbili. Huyu ndio Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu. Bilal huyu huyu katika Uislamu aliozeshwa ukhti ya Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf Mwarabu Mkureshi, katika mabwana wa Makureshi, bali bilionea wa maswahaba, tajiri wa matajiri. Lakini alipokuwa Bilal ibn Rabah anamtaka ukhti yake, alimuozesha. Hakuangalia kuwa huyu ni mhabashi mweusi na mimi ukhti yangu ni mweupe, huyu ni masikini mimi ni tajiri, ama huyu juzi na jana alikuwa katika siku za karibuni ni mtumwa na mimi ni huru pamoja na ukhti yangu. Hakuangalia yote haya kwa sababu Uislamu ulivunja yote, akamwozesha ukhti yake Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu. Na ukiangalia katika sera Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, waliokuwa na ngozi isiyokuwa nyeupe, utaona ni wengi ambao kwamba wamemzunguka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Ikiwa Marekani mpaka hivi karibuni walikuwa wanatenganisha katika meza ndani ya klasi moja katika masomo kati ya weupe na weusi, basi Uislamu kutoka dakika ya kwanza ulimweka mweupe na mweusi bega kwa bega katika safu ya swala. Anasimama Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu, na ubavuni mwake bega kwa bega anasimama Sayyiduna Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu. Huyu ni mweupe, huyu ni mweusi, huyu ni Mkureshi, huyu ni Mhabashi, lakini mbele ya kalimatu tauhid, mbele ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakukuzingatiwa ukabila wala rangi, wakawa wanasimama pamoja. Bali na Salmanul Farisi kutoka Faris anasimama ubavuni, na vile vile Suhaib Ar-Rumi kutoka Rome anasimama ubavuni. Makabila tofauti tofauti, watu kutoka maeneo tofauti tofauti, kwa rangi zilizokuwa tofauti tofauti, wamewekwa katika safu moja na Uislamu. Hivi ndivyo ama hii ndio barnamij ambayo kwamba Uislamu umetumia katika kuvunja racism, katika kuvunja ubaguzi, ukaweka watu wote katika safu moja. Huyu ni tajiri, huyu ni maskini, lakini katika ibada wote wanaswali pamoja. Unapokwenda katika ibada ya haji utapata wote wako pamoja. Ikiwa ni Arafat watasimama pamoja wakati mmoja, siku moja. Hakuna kwa hii ni siku ya kina fulani na ile ni siku ya kina ilani, ama wakati huu wa kina fulani na wakati ule na wakina ilani. La, watu wote wako pamoja katika ibada. Inna akramakum indallahi atqakum. Hakuwa Sayyiduna Bilal ibn Rabah peke yake ambaye kwamba amemzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye ngozi ambaye kwamba si nyeupe, bali walikuwa wengi wenye asili ya kutoka Habasha na pande za Afrika ambao kwamba ngozi zao zilikuwa nyeusi, na walikuwa ubavuni mwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na walikuwa ni watukufu wenye daraja na wenye cheo na wenye kutangulizwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Shahidi wa kwanza aliyefariki katika vita vikubwa vya kwanza, vita vya Badr, aliyemnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa ni mtu mweusi Muhja. Mtu wa kwanza ama katika vita vya kwanza, mtu ambaye kwamba alikuwa na farasi pekee, kama anavyosema Sayyiduna Ali Ibn Abi Talib radhiallahu anhu sema katika Ghazwat Badr hatukuwa na faris, hatukuwa na mwenye farasi isipokuwa mtu mmoja, naye ni nani? Al-Miqdad ibn al-Aswad. Jina lajieleza, Miqdad alikuwa ni mtu mweusi, lakini ndio alikuwa na farasi pekee katika vita vya Badr. Julaibib katika masahaba watukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwamba alipouliwa Mtume alisema ameua watu wa saba, kisha ndo akauliwa yeye. Huwa minni wa ana min, yeye ni kutokamana na mimi na mimi ni kutokamana na yeye. Na Julaibib alikuwa ni mtu mweusi. Salim Maula Abi Hudhaifa, mmoja katika masahaba wakubwa ambao kwamba walikuwa wanaifahamu na kuijua kwa uzuri Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohusia masahaba zake waichukue Qur'ani, aliwaambia khudhul Qur'ana min arba, chukueni Qur'ani kutoka kwa watu wanne, min Abdullah ibn Mas'ud wa Muadh ibn Jabal wa Ubay ibn Ka'b wa Salim maula Abi Hudhaifa. Akawataja wanne Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika hao wanne alikuwa ni Salim maula Abi Hudhaifa, ambaye kwamba alikuwa akiwaswalisha muhajirina ndani ya mji wa Makka. Salim maula Abi Hudhaifa akiwaongoza katika ibada ya swala, kwa sababu alikuwa ni aqra'uhum, alikuwa anajua kuisoma Qur'ani zaidi. Salim alikuwa ni mtu mweusi, lakini rangi haikumfanya yeye awe nyuma, asitangulie kuswalisha watu, hata kama anawaswalisha ni Makureshi, hata kama anawaswalisha ni weupe. Uislamu ulivunja misingi yote hiyo ambayo kwamba ni yenye kuzingatia rangi na ukabila, ukamtanguliza yule ambaye kwamba ana elimu, yule ambaye kwamba ana takwa. Na hawakuwa maswahaba wa kiume peke yake weusi waliomzunguka Mtume, bali vile vile kulikuwa na maswahaba wa kike. Katika walezi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ummu Aiman. Ummu Aiman alikuwa ni mweusi, lakini alikuwa akipendwa sana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Akamzaa Haritha, Haritha akamzaa Usama. Mtume sallallahu alayhi wasallam akimpenda sana Haritha na akampenda zaidi Usama. Usama afwan, akamzaa Zaid Ummu Aiman, na Zaid akamzaa Usama bin Zaid. Usama alikuwa akijulikana kama Al-Hibb ibn al-Hibb, kipenzi, mtoto wa kipenzi, namna alivyokuwa akipendwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na siku za mwisho Mtume alipokaribia kufariki, alipokuwa analiandaa jeshi la kuelekea pande za Sham, kiongozi wa jeshi kama hilo aliwekwa ni Osama, pamoja na ngozi yake nyeusi Osama, lakini yeye ndio aliyekuwa kiongozi. Na katika majeshi kulikuwa na Abu Bakr, kulikuwa na Umar, kulikuwa na masahaba wakubwa wakubwa, lakini haikuzuia hilo kutangulizwa Usama katika kuliongoza jeshi kama lile. Lakini vile vile katika masahaba wa kike ambao kwamba walikuwa wamemzunguka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ni yule ambaye kwamba baadhi ya maulama wanatuambia akijulikana kama Ummu Mihjan, sahaba wa kike aliyekuwa akifagia msikiti na ukiusafisha msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Mtume anamkosa, hamuoni, anauliza yuko wapi Ummu Mihjan? Anaambiwa ya Rasulullah, amefariki na ulikuwa umepumzika, hatukutaka kukusumbua, tukaenda tukamzika. Mtume sallallahu alayhi wasallama awaambia, kwa nini hamkunijuza? Anawalaumu masahaba zake, kwa nini hamkunijuza kuwa amefariki? Kisha akawaambia, dulluni ala qabriha, nijulisheni kaburi lake liko wapi, wapi mumemzika. Mtume sallallahu alaihi wasallama akatoka mpaka katika kaburi lake, akaenda akamswalia katika kaburi lake sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Hivi ndivyo alivyoamiliana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama na watu waliokuwa na ngozi nyeupe waliomzunguka, aliwatanguliza. Leo katika kufunguliwa Fathu Makka, katika matokeo adhimu yaliyopatikana katika tarehe ya Kiislamu, kufitahiwa Makka, inafunguliwa Makka. Nani aliyeadhini katika Almasjidul Haram? Nani aliyepanda juu ya Kaaba kwa miguu yake akainua adhana? Alikuwa ni Sayyiduna Bilal ibn Rabah, mwadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ambaye kwamba ni ngozi yake ni nyeusi, lakini anapanda katika nyumba tukufu, anainua adhana kwa amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku adhimu ambayo kwamba ni siku ya kuifitahi Makka, mji mtukufu, mji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ubada ibn Samit katika masahaba wakubwa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni mwenye ngozi nyeusi, na alipopelekwa kwa Muqawqis Akatingishika Muqawqis akasema, hamukuona wa kuniletea kuzungumza na mimi isipokuwa huyu mtu mweusi? Nataka yule ambaye kwamba ni mbora kwenu. Akaambiwa huyu ndio mbora wetu kwa sababu ametuzidi ilmu na ametuzidi takwa. Hivi ndivyo vipimo katika Uislamu, ndugu zangu wapenzi watazamaji. Anaangaliwa mtu ambaye kwamba amepambika na ilmu, amepambika na takwa. Na katika masahaba walikuwa wengi, lakini vile vile ukija katika jil ama generation iliyofuatia ya tabiina utapata wengi ambao kwamba walikuwa na ngozi nyeusi na walitangulizwa, wakawa ni wabora, wakawa ni wenye kutajwa mpaka leo na ilmu zao zinanukuliwa mpaka leo, na walikuwa na cheo katika jamii ya Kiislamu. Al-Hasan al-Basri ambaye kwamba baadhi wanamuita Sayyidu Tabi'in, bwana wa tabi'ina, ambaye kwamba anajulikana kwa ucha Mungu wake, anajulikana kwa ilmu yake. Al-Hasan al-Basri alikuwa ni mwenye ngozi ambaye kwamba sio nyeupe. Ukimwacha Al-Hasan al-Basri, njoo kwa Ata ibn Abi Rabah, mmoja katika maulama wakubwa ambaye kwamba Al-Imamu Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala anasema mufti al-Haram. Yeye ndo alikuwa ni mufti na shekhe wa al-Haram al-Makki katika mji wa Makka. Ilikuwa hakutolewi fatwa ikiwa Ata yuko ndani, bali watu wakija katika ibada ya haji, kama anavyonukuu Al-Fakahani katika Akhbaru Makka, asema watu wakija kutekeleza ibada ya haji katika mji wa Makka, viongozi walikuwa wakisema hakuna mtu kutoa fatwa katika masala ya haji isipokuwa ni Ata ibn Abi Rabah, na alikuwa ni mwenye ngozi nyeusi, mwenye asilia ya Habasha, lakini alitangulizwa akapata fadhila kwa sababu ya elimu na uchaji Mungu aliokuwa nayo. Said ibn Jubair, mmoja katika tabiina wakubwa ambao kwamba wanatambulikana kwa elimu, alikuwa Said ibn Jubair. Wakija watu wa Kufa kwenda kwa Ibn Abbas kumuuliza baadhi ya maswala, Ibn Abbas akiwaambia munakuja kwangu na muna Said ibn Jubair, yani mkiwa na maswali muulizeni Said. Na Said alikuwa ni mwenye ngozi nyeusi. Ukija kwa Yazid Anubi, katika wasomi wakubwa pande za Masri, ambaye kwamba asili yake ni kutoka Nuba, ni Mnubi ambaye kwamba alikuwa na ngozi nyeusi, alikuwa ni mwanachuoni mkubwa ambaye kwamba amesomesha na akaleta mabadiliko makubwa katika jamii kama ile ya Masri. Bali katika wanafunzi wake ni Al-Layth ibn Sa'ad, mmoja katika maulama wakubwa katika Uislamu, ambaye kwamba Al-Imam Shafi'i alikuwa akimtambua na akisema kana Al-Layth afqaha min Malik. Al-Layth ibn Sa'ad alikuwa ana fiqh kuliko Malik ibn Anas, Imam Dar al-Hijra. Layth ibn Sa'ad alikuwa ni mmoja katika wanafunzi wa bwana mkubwa kama huyu. Kwa hivyo katika tarikhi ya Kiislamu, na mifano ni mingi, muda ni mchache, hautoshi kuwataja wote, lakini tunachotaka kufikisha ni kuwa kinachozingatiwa ni takwa, kinachozingatiwa ni uchaji Mungu, kinachozingatiwa ni kuwa karibu na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, sio rangi wala ukabila. Matastabadtumun nas wakad waladathum ummahatuhum ahrara. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa akiwaambia watu, matastabadtumun nas, nyinyi mlifikia lini kwenda kuwafanya watu ni watumwa? Wakad waladathum ummahatuhum ahrara, na Mola Mwenyezi Mungu ama mama zao wamewazaa wakiwa ni huru. Kwa nini nyinyi mufikie kuwaona ni kama watumwa kwa sababu mnatofautiana kirangi? Hakuna misingi kama hiyo katika Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anaweza kutuumba sisi kutokamana na mababa tofauti, ikawa weupe baba yao ni tofauti na weusi baba yao ni tofauti, na vile vile wekundu, na kila rangi wakawa na baba yao. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakufanya hilo. Ametuumba kutokamana na baba mmoja. Kullukum min Adam wa Adama min turab. Sote tunatokamana na Sayyiduna Adam. Na jambo muhimu la kuzingatiwa kuwa na huyu Adam atokamana na udongo. Utakapojifakhiri kwa uzuri, utakapojifakhiri kwa cheo, utakapojifakhiri kwa ukabila, utakapojifakhiri kwa rangi, kwa chochote kile, kumbuka kuwa wewe watokamana na udongo ule ambao kwamba unakanyagwa kwa miguu. Kwa ufupi, taarifu ya mwanadamu kama wanavyosema maulama, min turabin ila turabin ama ala turabin ila turab. Mwanadamu atokamana na udongo na anaishi juu ya udongo katika hii ardhi, na bado atarudishwa katika huo huo udongo akifariki kwenda kuzikwa. Kwa hivyo, kwa nini uwe utajihisi fakhri ati kwa sababu rangi yako ni tofauti na rangi ya mwenzako, ama ujihisi kuwa ni fakhri kwa sababu kabila lako ni tofauti kuliko kabila la mwenzako, ama unatoka katika continent ambayo kwamba ni tofauti na ile ambayo kwamba anatoka mwenzako. Hakuna hilo kabisa katika Uislamu. Salman al-Farisi radhiyallahu anhu alikuwa akisema, abil islam la aba li siwa, babangu mimi ni Uislamu, sina baba mwingine. Idha iftakharu biqaisin au Tamimi, pindi watakapojifakhiri kwa Kais na Tamim, yani wengine wakijinasibisha kwa mimi ni katika Banu Kais na huyu akajinasibisha mimi ni Banu Tamim na Banu Banu Banu, asema mimi nitajinasibisha na Uislamu. Huwa samakumul muslimina min qabl, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo alotuita Waislamu. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo alotupa jina kama hili. Kwa nini tunalikataa? Jifakhiri kwa Uislamu, uko chini ya kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Fakhri yote kubwa iko katika hilo, si kwa sababu ya chochote kile chingine. Anapokea al-Imam al-Asma'i kutoka kwa babake, anasema Al-Muhallab ibn Abi Sufra, moja katika viongozi waliojulikana katika tarikh, alikuwa anapita njiani akapishana na Malik ibn Dinar. Walipopishana, Al-Muhallab alikuwa anatembea kidogo kwa fakhri, kama unavyojua kuna baadhi wakitembea miguu mpaka ipigwe na chini, alafu ajiinue kidogo, ambapo kwamba ni mishia ama mwendo ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameukataza. La tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibala tula. Saidina Luqman akimpa wasia mtoto wake, ambaye usitembee kwa fakhri katika ardhi, wewe huwezi kutoboa ardhi hata ukaipiga vipi kwa mguu wako, wala huwezi kufikia majabali kiurefu hata ukajiinua vipi. Wanapishana. Malik ibn Dinar amwambia Al-Muhallab, angalia mwendo unaotembea ni wa makosa huo. Muhallab amwambia, unajua mimi ni nani? Amwambia, nakujua vizuri wewe ni nani. Amwambia, mimi ni nani? Amwambia, awwaluka nutfatun madhira wa akhiruka jifatun qadhira wa anta baina dhalika tahmilu al'adhara. Amwambia, wewe mwanzo wako ulikuwa ni tone lenye kunuka chafu kabisa, wa akhiruka, na mwisho wako jifatun qadhira, utakuwa mzoga wenye kutoa harufu mbovu. Kama watu watachelewa kukuzika, utaanza kutoa harufu mbaya. Wa anta baina dhalika tahmilu al'adhara, kati ya kuwa wewe ni tone mpaka kuja kuwa ni mzoga, hapo katikati unatembea umebeba uchafu na najisi katika tumbo lako, kisha wataka kuniambia wewe ni nani? Hujajijua wewe ni nani. Kwa hivyo sote min Adam, sote tutokamana na Sayyiduna Adam alayhi salam. Hakuna kuwa huyu ni bora kwa sababu yeye ni wa rangi fulani na yule si bora kwa sababu rangi yake ni tofauti. Hakuna misingi hiyo kabisa katika dini ya Kiislamu. Hakuna ubaguzi kabisa katika dini ya Kiislamu. Kutoka dakika ya kwanza Uislamu ulivunja vitu kama hivyo, na hata kama watakuwa wapo baadhi ya Waislamu ambao kwamba bado wanao sifa kama hiyo ya kijahilia, haimaanishi kuwa Uislamu ndio umesisitiza hilo. Ni wao wanahitaji ya kusomeshwa na kutolewa fikra kama hizo. Nikimalizia, Abu Dharr, moja katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, safari moja alimtia aibu Sayyiduna Bilal ibn Rabah, na wengine wasema alikuwa ni moja katika watumwa wake ambaye kwamba alikuwa na ngozi nyeusi. Akamwambia, yabna sauda, ewe mtoto wa mwanamke mweusi. Mtume sallallahu alaihi wasallam habari zilipomfikia akaudhika sana, akamwambia Abu Dharr, innaka mruun fika jahiliya, wewe mtu ambao kwamba una ujahili ndani mwako, yani una sifa katika sifa za kijahilia. Hiyo mambo ya kuzingatia rangi ni mambo ya kijahilia. Uislamu umekuja ukavunja kabisa. Sayyiduna Abu Dharr akajutia, bali katika riwaya inasemekana akaweka uso wake, kichwa chake katika ardhi, na akamwambia Sayyiduna Bilal, nikanyage mimi katika hichi kichwa ili nipate somo. Ndugu zangu mpenzi mtazamaji, kiatu cha Sayyiduna Bilal, yule ambaye kwamba alikuwa na ngozi nyeusi, kwetu sisi ni bora kukisafisha na kukihudumikia kuliko taji alokuwa akilivaa Abu Lahab pamoja na ukureshi wake pamoja na kabila alilokuwa nalo. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kuyafanyia kazi mafundisho kama haya ya Uislamu ya kuondoa ubaguzi katika jamii, sawa wa kijinsia ama wa kikabila ama wa kirangi ama hata wa kidini. Sote tunatokamana na Sayyiduna Adam.
Na Adam atokamana na turab. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Walhamdulillahi rabbil alamin.